Jua. Hapa. Naona? Hapa yani Kinyamwezi alafu akatena fanya meno. Ah, tena. Tena hapa meno.
Hapa.
Fanya meno hivi. Haya, jachia eh. Sio hivyo. Natembeaje hivyo? Hivyo sio kisharobaro.
Sasa nitembee vipi?
M M M, look at me, look at me. Yeah, yeah.
Look at me.
Yeah. Te M A M twende tena fanya hivi.
Na chini.
Meno hii, fanya hivi.
Hivi.
Fanya hivi meno. Angalia mbele sasa.
Mebele.
Ah, okay, that's let's go man. Yeah. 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 Hujui kutembea. Hujui kutembea. Watembeaje hivyo? Watembeaje hivyo?
Hivi.
Takurudisha kijijini. Father Bernard.
Usiniulize kijijini kuna mateso kijijini.
Nakwambia tu kweli. Nimekuleta huku ili kwamba tuwapige watu. Sasa watembeaje hivyo sasa?
Tuwe slow, tuwe slow.
Ah, mimi wa siku nanchosha.
Twende. Nani?
Okay, twende hapo Kikomba.
Kikomba.
Hii hapa hii. Achia mikono hivi ya. Achia mikono, weka hivi, weka mikono hivi.
Hivi. Twende.
Okay, hapa. Hapa huku. Hapa, aha. Hapa, aha. Hapa, aha.
Hapa.
Twende man.
Hapa.
Yeah.
Hapa.
Stop, stop, stop.
Hapa unaonaje?
Weka mkono mmoja hivi.
Mkono mmoja hivi.
Weka hivi chini. Haya. Tunaenda.
Tunaenda.
1, 2, 3. Let's go. Hapa.
Let's go.
Hapa.
Hapa.
Okay.
Hapa. Hapa.
Hapa. Sasa umesikia?
Sasa hapo.
Sasa umesikia hapo?
Bwana, watanikoma mjini.
Mimi nataka wote tafuna, sawa?
Wote tafuna mimi.
Awe kijana, awe mzee, awe sijui mtoto, kanyaga, piga.
Mzee, mtoto,
Na
Yani mimi, yani hapa Father Bernard.
Sha!
Call me.
Come.
Father Bernard, mtoto wa mbali.
By Bernard man. Ehe.
From me Nigeria.
Alafu mtu akikwambia umezaliwa wapi, mwambie mawinguni.
Mawinguni.
Ehe, umezaliwa wapi? Mawinguni.
Mawinguni.
Sawa?
Alafu nimekaza kabisa. Umezaliwa wapi?
Haya, okay.
Mawinguni.
Ehe, okay, umezaliwa wapi?
Mawinguni.
So hivyo. Yaani kabisa mahindi. Njoo. Ngapi mahindi?
Mahindi 200 kwa 500.
Unataka mahindi?
200 kwa 500.
200 kwa 500? Hapa ndo tunaanzia hapa hapa. Unasemaje?
Tunaanzia hapa hapa.
Sogea. Ka M katon, katon, ka. Sasa sikia nikwambie. Pale kashakuelewa.
Kashanielewa.
Siku ya pili tunamuita tunakula mahindi, hakuna kupewa hela, unafunga mlango mtaji. Sawa?
Kumbe mjini kuna raha.
Mjini kuna raha. Jana alipita
Yaani Father Bernard mimi. Nimechelewa. Wapi?
Mimi nakushangaa ulivyokuwa kijijini unatembelea fimbo.
Si nilikuwa nakwambia kila siku bana, nifuate, nitumie nauli. Lakini umefanya amana nipe 5.
Alafu siku hizi unajua kuna wachawi wa faida siku hizi. Wanaroga, yani wakikuroga wanakuroga unapewa, yani kiwanja chako kama kiwanja kiko tupu wanaroga unapata na nyumba.
Wanakula unapata na nyumba.
Sasa hivi kuna wachawi wa faida.
Bwana hii. Lakini sasa hao mademu hapa tumesema kwamba piga mzee, piga
Ngoja. Nataka nikuonyeshe hii PC hapa. Ngoja. Sasa mimi nataka nikuonyeshe PC ambazo ukiziona hata wewe watetemeka.
Moyo unatetemeka.
Cheki hii PC. Mbona hii ya kwangu hii.
Bwana hii, huyu ni wa kwangu huyu.
Sasa wewe utachukuaje?
Mimi ndio huyu nimempenda sasa huyu.
Wewe unamjua huyu? Unamjua?
Simjui lakini si unanielewa.
Hii pisi ni ya
Toka pepo haraka haraka. Ushindwe shetani mahali hapa.
mchungaji.
Watu wamekaa sehemu wanaanza kudiskasi mademu riba shanda riba saka. Hivi nyinyi kwamba hamjui kwamba mambo mnayofanya ni kuzini? Mnaenda kinyume na maandiko. Maandiko yanasema utakiwe kuzini. Maandiko yanasema unatakiwa umche Bwana. Mnakaa mnawaza mademu riba shanda riba saka. He.
Kwani mchungaji, ngoja nikuulize swali. Musa alizikwa ama alipotea?
Hapo mimi mwenyewe hapo ndo napochanganya, nasikiaga alipotea potea tu hajaonekanaga.
Sasa unaongea nini sasa?
Tumepigwa.
Acha utumbo hapa, tunapigwa hapa wana.
Acha ujinga tu. Hebu endelea. Haya, nikuulize swali jingine tena.
Ndio mtumishi.
Kama kweli wewe ni mchungaji, wakati Yesu alisema kwamba anataka kubadilisha mikate iwe Sijui nani jiwe alikuwa amekaa wapi? Upande gani? Maswali juu ya maswali.
Na mimi namkuja kumuuliza swali.
Sasa mimi nimeona kabisa nyinyi ni kondoo.
Wewe ukome.
Wewe koma sisi kondoo.
Koma. Koma.
Ni nani kati yetu ni kondoo alionona? Kati yetu sisi.
Nataka nikishawaombea mtoke huko mlipo, kwamba namaanisha nataka niwarudishe zizini, kwamba muwe waumini wangu.
Turudi zizini.
Yaani mrudi zizini muwe waumini wangu mimi.
Sasa eti turudi zizini.
Wapi? Kijijini. Kijijini. Kijijini.
Sasa
Yaani muwe waumini. Sasa nataka niwaingize katika maombi muda huu, nataka niwaombee. Hiyo bila kupoteza muda, nataka muwe kondoo mpya, niwaongoze sala ya toba.
sawa, ngoja unatuombea tunaangalia huko ama tukuangalia?
Yaani hata mkiangalia juu sio mbaya.
Tuko.
Aha.
Sasa Bwana apewe sifa.
Maombi yanafika. Amen.
Nipe tena.
Me.
Nipe, sijaona.
Cheki demu, angalia hiyo demu.
Baba, katika jina lako naleta vijana hawa, ninakwenda kuwashushia upako.
Demu.
Tumeingia katika maombi.
Amen.
Liba shanda riba saka lika baba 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 chapa ai tia bakora tia bakora ai watoto wa Zaburi ai watoto wa Mathayo ai watoto wa Ebeneza watoto wa Galilaya ai watoto wa Kutoka ai vidale kijuma sisela kama umeko ai mama Amina mbele Amina mbele. Sasa hapa maombi yashaisha.
Tayari.
Alikuwa ananionyesha demu.
Yaani mimi nikajua nimekuja kuwavamia watu wenye akili zao, watu wamevaa wamependeza, wamevaa mavitu yenye madude madude kama vile mbwa vile wamefungiwa bandani.
Sasa huko unapoelekea ni pengine nani mbwa.
Kumbe wote wanda wazimu nyinyi. Basi ameisha, nipeni sadaka niondoke.
Sadaka ya
Ni sadaka fungu la 10.
Ya nini?
Sadaka.
ya
Ya nini?
Jamani, kwani sadaka ti nini jamani? Hao ndo wazimu, sadaka mnauliza nini?
Hebu shika muhindi huyu nimshughulikie huyu.
Si nimewaombea hapa.
Kisonso kiko wapi cha sadaka, cha kuwekea sadaka? Kiko wapi kisonso?
Sisi nawekea humu kwenye diet.
Sitoe sadaka bila kisonso. Fuata kisonso ni kuwekea sadaka.
Kumbe naenda kuwachukia, naenda kuwachukulia zuna.
Toka hapa kwanza.
To wewe.
Wewe
Naenda kuwachukulia zuna, naenda kuwaitia na wauni amnijui.
Wewe. Umesema?
Mkamate, mkamate man, kamata. Kamata mchungaji. Ya ta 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 ta. Kamata mchungaji, mkimbize.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.